Alexander TV for professional update.
Government yatoa onyo kali kuhusiana na misiba ya Wakongomani inayoendelea nchini Marekani. Karibu mtazamaji wa Alexander TV. Leo ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2024. Karibu, hii hapa ni Alexander TV, TV yako pendwa. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu katika taarifa kamili. Serikali yatoa onyo kali kuhusiana na misiba ya Wakongomani inayoendelea nchini Marekani. Kutokana na taarifa iliyotolewa na serikali ya Kentucky Bowling Green kwenye kikao walichoalika viongozi wa Waafrika na wa makanisa kiujumla, serikali imesema kwamba haitoendelea kulifumbia macho swala la ukosefu wa heshima na ukosefu wa utaratibu wakati wa mazishi na katika maeneo ya makaburi. Na hapa wametaja kwa mfano kukalia makaburi ya watu msiowajua wakati wa mazishi, kutupa machupa ya maji ovyo ovyo, na wakati wa ibada ya mazishi watu kujaana kanisani, kanisa linaloweza kuchukua watu 200 kuchukua watu zaidi ya idadi linalotakiwa, na hivyo kuleta ukosefu wa utaratibu wakati wa ibada. Serikali imezungumza kwamba haitoendelea kulifumbia macho swala hilo na hatua kali za kisheria zitaweza kuchukuliwa. La hasha, imeomba jamii ya Wakongomani kununua maeneo yao ya makaburi ili kuepukana na msongamano wa ukosefu wa utaratibu wakati wa mazishi. Karibu usikilize taarifa kamili kupitia muhusika aliyeshiriki kwenye kikao. Karibu.
Amjambo Wakongomani, amjambo. Natumaini ya kwamba kila mmoja ni mzima pote pale alipo. Kwanza nimekuja kushukuru waalikwa wote ambao walikuwa wamealikwa kwenye mkutano tuliokuwa nao siku ya leo, ambao ulikuwa ni mkutano wa dharura. Asante kwa viongozi wote wa mitualite na wawakilishi ambao waliweza kutumwa. Asante kwa wachungaji na wawakilishi wa makanisa ambao wameweza kushiriki, na asante sana kwa wajumbe mbalimbali ambao waliweza kupewa mialiko na wakaamua kwamba kuna umuhimu wa kuweza kushiriki kwenye kikao. Hivyo basi nakuja tu pia kuweza kuzungumza mambo na maazimio ambayo tumeweza kufikia kwenye tatizo ambalo liliweza kutokea, na ikalazimika siri ya Bowling Green iweze kutuita kama jamii ya Waafrika, viongozi wa Waafrika kwa ajili ya kuweza kujadili na kupewa taarifa kuhusiana na tatizo lililotokea. Ni kwamba tuliweza kuitwa kwenye ofisi ya siri ya Bowling Green kama viongozi wa Afrika, na lengo maalum ilikuwa kutuambia changamoto na sheria ambazo watu ambao wanahusika na masuala ya kuzika jinsi gani ambavyo wanavyotakiwa aidha walivyo na taratibu mbalimbali ambazo zinaweza zikaongoza katika taratibu zao za kuweza kuzika, lakini pia na sheria ambazo serikali inaziweka aidha zilikuweko toka awali na zinaendelea kuweko kutokana na masuala yote ya mazishi. Ni kwamba jamii yetu ilionekana ya kwamba inafanya uharibifu mwingi, kwanza kuanzia kwenye mazingira ambayo kunakuwa kuna msiba, magari kupaki mengi, vurugu, watu kusimama kwenye viwanja vya watu, kutupa machupa ovyo, wengine kutumia vinywaji ovyo, mazingira mbalimbali na kuacha uchafu. Hiyo ni moja. Jambo la pili ni katika makanisa, jinsi gani watu ambavyo wanakuwa wanatumia makanisa kinyume na taratibu. Kanisa ambazo wanaziomba kwa ajili ya kufanyia huduma wanakuwa wanazitumia kinyume na taratibu, kuweka kutupa vitu ovyo ovyo, watu kuingia wengi, kuzidi idadi ambayo inatakiwa kutokana na sheria watu kushiriki kwenye hizo kanisa. Na pia kwenye makaburi, watu kuanza msongamano njiani na kufika kwenye makaburi, watu kutupa machupa ya pombe, kukanyaga makaburi ya watu, kwenda kwenye makaburi yasiyokuwa husika na yale ambao watu wanaenda kuzikia, watu kusimama kwenye makaburi ya watu, watu kupaki magari ovyo kinyume na sheria kwenye maeneo ya makaburi, lakini pia kukanyaga majani ovyo. Kwa hiyo hivyo wakaamua kutuambia sheria iliyoko kutokana na masuala yote ya kuzika na taratibu mbalimbali zilizoko na malalamiko mbalimbali kwenye jamii, makanisa pamoja na kampuni ambazo zinahusika na maziko. Na hivyo wameweza kutuambia ya kwamba makanisa kwanza mengi hayataendelea kutupatia fursa ya sisi kufanya huduma zetu kwenye makanisa yao. Huduma gani ambazo wanazoziongelea? Ni huduma za mazishi. Ina maana zile ibada za mazishi huwa tunazifanyia kwenye kanisa zao. Kuna makanisa mengi yanajaribu kuweka marufuku kutokana na tunavyotumia mazingira yao, aidha majumba yao ya kanisa ambayo tunayatumia kinyume na sheria. Ina maana kanisa ilihitajika ingie watu 200, watu wanaingia 2000. Kwa hiyo kutokana hivyo wanaogopa kufanyiwa mashtaka na serikali, lakini pia kanisa zao kufungwa. Kwa hiyo wenyewe kuna baadhi ya makanisa ambayo yatafunga milango yao kwa ajili ya kutusaidia katika huduma zetu hizo. Na pia sheria ya Kentucky, kutokana na sehemu ambapo huwa tunakuwa tunaenda kuzikia, wanaweka idadi tu ya watu 200 ndo wanaotakiwa kushiriki kwenye mazishi. Kwa hiyo sisi tunaenda wengi kinyume na sheria ambayo inawaruhusu wale watu kuwa na leseni ya kuweza kufanya huduma za kuwa wanazika watu. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pili ambalo waliweza kutuambia kama sheria. Na jambo la tatu wakasema ya kwamba majamii mengine ameshaanza kununua makaburi yao kama wa Bosnia pale tukaenda kuwazika ndugu zetu Waislamu, na hivyo tunatakiwa na sisi tununue ya kwetu. Kwa kifupi, walitaka kutuambia seme sisi wa Afrika tuweze kununua makaburi yetu, na kama tutataka kuendelea kuzika kwenye makaburi yao tusiwe tunapita watu 200. Na hivyo uongozi wa Wakongomani ndio maana ukaweza kuita viongozi wa mamitualite pamoja na viongozi wa makanisa na watu mbalimbali ambao walitumiwa mialiko ili waje watu washirikiane jinsi gani ya kuweza kufika kwenye mwafaka kutokana na sheria ambayo tumepewa, sheria mpya, watu 200 tu ndo wanahitajika kwenda kuzika kwenye makaburi. Lakini pia msongamano usiwe mwingi, magari yanatakiwa hesabiwe kuwa katika maeneo ya mazishi. Kutokana na hivyo tukaona ya kwamba tujaribu kujadili, tuangalie ni mbinu gani tutakazozitumia ili tufit hii idadi, lakini pia jinsi gani tunaweza tukanunua makaburi yetu. Na hivyo tumeweza kufikia hapa. Samahani, audio yangu inaweza ikawa ndefu. Kwanza siri ya Bowling Green imetusaidia mchakato wote wa kuweza kupata makaburi, maeneo gani ambayo tunaweza kutafuta makaburi na sehemu ya kununua makaburi, ya kununua ili tuweke kwa makaburi. Kwa hiyo na kama uongozi tumeyatembelea, wakatupatia na sheria za kumiliki makaburi, eneo, kila kitu. Na hivyo kama uongozi wa Wakongomani unafanyia kazi hilo swala kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata sehemu ya kununua. Lakini pia tutashirikiana na Waafrika wote kwa ujumla kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kurahisisha mambo. Na kwa hilo la makaburi tulikuja kuona kwamba ili tuweze kupata sehemu ya kununua inahitajika tujue kwanza kama sisi ni watu wangapi. Maana sisi kama ni watu wangapi tutajua tunaweza tukanunua sehemu ya pesa ngapi na kila familia inaweza ikachangia ngapi. Na kwa maamuzi ya kikao ni kwamba sensa itaanza wiki ijayo, ambayo ni kuorozesha tu wanamemba. Samahani kwa kutumia sensa, sio sensa, ni kuorozesha wanamemba wa jamii ya Wakongomani.
Kila familia kwenye fomu utajaza tu jina la mtu mmoja kama mkubwa wa familia, namba ya simu, address, pia watu ambao wako chini ya miaka 18, taratibu zote wale watu ambao wanahusika na sensa wataweza kuwaeleza zaidi. Na hiyo sensa itafanyiwa na viongozi wa mamitualite, wataweza kufanya wataweza kuenda wanaorozesha familia za Wakongomani. Lakini pia viongozi wa mamitualite watajua taratibu zingine, mitualite ambayo ina watu wengi zaidi, kuna taratibu ambazo wataweza kuzifanya kwa ajili ya kupata watu wengi ambao wataweza kusaidia kufanikisha hilo swala la sensa. Na tukishapata idadi ya watu, basi tutatafuta mazingira ambayo tunaweza kununua kutokana na sheria jinsi gani ilivyo, tulivyoelekezwa kisheria, tupate sehemu ambazo tutaweza kuzinunua kwa ajili ya kuweza kupata leseni, na tunaweza kutafuta leseni ya kuweza kuanza kufanya swala la maziko hapo. Hatutakuwa na mortuary, tutakuwa tu tunaenda kuzika, ni sehemu yetu ambayo tutakuwa nayo ya makaburi. Na pia makanisa tumeweza kukubaliana ya kwamba makanisa yaanze kutafuta sehemu kuanzia sasa hivi, sehemu mbalimbali za kununua. Changizeni pesa kwenye makanisa, fanyeni harambee kama kawaida, shirikianeni na viongozi wenu wa makanisa ili muweze kununua makanisa yenu, ili tutoke kwenye ile hali ya kuwa tegemezi kwa wazungu. Na kuhusiana na swala la watu 200 tu ndo wanaohitajika kwenda kwenye mazishi, mkutano ambao tulikuwa nao siku ya leo umeweza kufikia kwenye masuala haya ambayo tuweza kuyaongea hapa, kutokana na idadi ambayo tuliweza kupewa ya watu 200 tu ndo wanaohitajika. Kuna makaburi ambayo yaliweza kukataa, hahitaji tena watu, na kuna sehemu moja ambayo tumeweza kuambiwa watatukubali, lakini kusifiki watu zaidi ya 200. Kwa hivyo tuliweza kukubaliana ya kwamba kwanza, maziko yatakuwa yanafanyika siku ambazo ni siku za kazi. Siku za kazi ni siku ya kwanza hadi siku ya tano, kwa ajili ya kupunguza msongamano, lakini pia kutokana na vile ambavyo watu ambao wanahusika na mazishi wameweza kutuambia kwamba hizo ndio siku zenye wenyewe wanapendaga sana kuzika kuliko weekends. Maana weekends huwa tunakuwa tunawalazimisha tu, lakini wenyewe hawataki sana kuzika weekends, maana na wenyewe wanahitaji kupumzika. Kwa hiyo maziko yetu kuanzia leo, mkongomani yeyote akifariki, tutachukua siku ya kuzika, inatakiwa iwe katikati ya wiki kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya tano. Haitakuwa tena Jumamosi. Kutokana na nini? Na kuepusha msongamano, lakini pia kufuata sheria na kanuni za sehemu ambapo tunaenda kuzikia. Sheria ya pili ambayo tumeweza kuiunda na kuikubaliana kwa siku ya leo, hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anaenda na gari lake kwenye makaburi. Mtu yeyote ambaye ataenda kwenye makaburi atapewa badge, atapewa kitambulisho fulani ambacho atakivaa shingoni, ambacho kitakuwa kinamsaidia yeye kuingia kwenye makaburi. Maana idadi ni watu 200 tu. Tutashirikiana na wanajamii na viongozi wa mamitualite, makanisa na viongozi mbalimbali kwa kuhakikisha kujua jinsi gani ya kugawa hizo kadi za kuingia kwenye maziko. Maana tumeambiwa tu watu 200 na hatuwezi tukapinga. Kama sisi tumepinga, tutatafuta kwe tutazikia mikononi mwetu, aweza tutaunguza, na hatutaki kuunguza, bali tufuate utaratibu. Na pia wale watu wote ambao wanapata ile kadi ya kwenda kwenye maziko hawataenda na magari yao, magari yao yatabaki sehemu kutokana na mazingira ambapo kutakuwa kuna msiba, na hayo magari yao yakishabaki huko, watu watapanda kwenye mabasi. Kama uongozi wa Wakongomani utakaa vizuri, utakaa pamoja na mashirika mbalimbali na kampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wana magari ya mabasi, wanafanya makubaliano na wanazungumza na wao kwa ajili ya kuomba msaada kwa ajili ya siku ya kuzika, ili tuweze kupewa magari yao kwa kuwapeleka watu Kuzika. Ina maana tutahakikisha mabasi iwe inawachukua watu 200, tunaenda tu pale kuzika na tukimaliza watu wanakuja kurudi. Kwa hiyo watu hawatakuwa zaidi ya 200. Yeyote ambaye ataenda na akiwa hana kadi, serikali itafanya kazi yake, kwa sababu polisi itashiriki na vyombo vyote vya security vitakuwepo mpaka makaburini na vitafanya kazi yao. Kwa hiyo endapo unaenda kimabavu na wakati hauna ile kadi ya kwenda kwenye mazishi, ujua kwamba hautaingizwa kwenye sehemu ya maziko. Na hizi zote ni kanuni ambazo tutakuwa nazo kwa muda huu kabla hatujanunua makaburi yetu. Tukishakuwa na makaburi yetu, tutafuata sheria ambayo serikali itatuambia. Ikituambia makaburi yetu inahitaji watu 500, basi tunaweza tukaongeza idadi. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu hatujakuwa na ya kwetu, hatutaki tupoteze nafasi ambayo sisi tunayo kwa sasa hivi. Kama nilivyosema, watu watakuwa wanapelekwa na basi, magari yetu yote yatakuwa nabaki sehemu, na wale watu wengine wote watakuwa nabaki yale mazingira ambayo kuna msiba baada ya kutoka makanisani. Lakini makanisani tutakuwa tunafuata taratibu za kanisa ambayo inahusisha aidha inahusika na ibada la mazishi. Kama kanisa inatuambia kwamba kwenye kanisa lao hawaruhusu watu 1000, kwa hiyo hatutakiwi kwenda 1000. Vile ambavyo lile kanisa litatuambia, na ndivyo hivyo tutakuwa tunatangazia wanajamii tuweze kufuata. Kama kanisa haina wasiwasi yoyote ile, aidha haina sheria yoyote ile ambayo imeweza kuwabana, sisi sote tutaenda kwenye ibada la maziko, lakini watu ambao wataenda kwenye watakaoenda malaloni watakuwa ni watu 200 tu. Kuna swala ambalo tumeweza kukubaliana pia ni kwamba kukitokea msiba tutakuwa tunatumia mazoni. Ni kwamba tutawateua viongozi wa mazoni. Bowling Green yetu tutaigawa kutokana na area tunazoziishi, tutazigawa kwenye mazoni. Tutakuwa zone kadhaa, zone kadhaa, zone kadhaa, ili watu wawe wanafuata utaratibu wa mazoni. Ni kwamba msiba unapotokea Bowling Green, wale wanafamilia wa ndani wanaruhusika kwenda kila siku pale ambapo kuna msiba, lakini watu wengine ambao ni wanajamii tu hawatakiwi kwenda kila siku kwenye msiba. Watu wa zone watakuwa wanaenda kutokana na mazone. Kama mtu atazikwa siku ya 5, ina maana wamoja wanatakiwa, watu wa zone kadhaa wanatakiwa waende kwenye msiba siku fulani. Watu wa zone nyingine wanatakiwa waende siku ya pili, watu wengine wa zone nyingine wanatakiwa waende siku ya tatu, watu wengine wa zone ya nne, watu wengine wa zone nyingine wanaenda siku ya nne mpaka siku ya maziko. Kwa hiyo tafadhali, inapokuwa kwamba sio siku ya zone yako, wala usitoke nyumbani kwako ili uende. Hii ni kwa ajili ya nini? Ya kuepusha msongamano pale ambapo kuna msiba na kuwaletea matatizo wenzetu ambao wanaofiwa. Endapo mtu amefiwa, anapokuwa ameweka sehemu ambapo kuna maziko kumekuwa vurugo, na kuna aidha pale ambapo kuna msiba kumekuwa vurugo, na hivyo vinakuwa vinawekea yule mtu kuishi katika mazingira ambayo hayana usalama na majirani. Kama alikuwa amepanga, yawezekana ile nyumba anaweza akaipoteza, lakini kama alikuwa amenunua nyumba, yawezekana wale majirani hatakaa nao vizuri tena. Sasa hatutaki tuishi kwenye shida na majirani, na hivyo watu watakuwa wanaenda kutokana na mazone. Na hiyo mazone hivyo hivyo ndio yatakuwa yanahusika na masuala ya upishi. Ikikuwa ni zone fulani ndio itakayopika, ndo itaenda kushinda pale, wenyewe wanajipikia watu wa zone yao, wanaenda kushinda pale, wanapika na wanafanya shughuli zote. Na huo ni utaratibu ambao tumeweza kukubaliana, ambao utaweza kutusaidia kwa ajili ya kuepusha msongamano sana kwenye misiba. Na ni marufuku kutumia vinywaji kwenye msiba, lakini pia kwenye makaburi. Endapo watu wa security ambao watakuwepo kwenye hayo makaburi wakikuona unatumia kinywaji, watakutoa kwenye fence ile ya makaburi. Hapo utajijua jinsi gani utakavyorudi nyumbani. Kwa hiyo kama ni kutumia vinywaji, vitumie nyumbani kwako. Vinywaji tunavyosema ni kama vinywaji vya kulewesha, pombe, bangi na vitu vingine. Na huo ni utaratibu mwingine ambao tutakuwa nao Kuanzia sasa, endapo msiba ukiweza kutupata. Kuhusiana na sehemu ya kupikia, maana watu ambao ni majirani wa wale watu ambao wanafiwa wanalalamika pia kwa ajili ya hilo inawatishia. Kwa hiyo tutakuwa tuna kodi sehemu mbalimbali ambazo ni sehemu ambazo zinahusisha watu wanaweza akapika, tutakuwa tuna kodi na tunalipia, hususan tu siku ile moja ya maziko, ile siku ya kuzika, watu watakuwa wanaenda kupikia hiyo sehemu ambayo imekodiwa kwa ajili ya kupika. Lakini pia namna fulani ya chakula, hivyo ni vitu vya mamitualite itaweza kuvizungumzia sana, na yenyewe inatakiwa ibadilike kwa sababu kuna vyakula vinavyoweka uchafu sana kwenye mazingira ambayo mtu ameweza kufia. Nafikiri ni hayo ambayo tumeweza kukubaliana. Kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na swali ataweza kuwasiliana na kiongozi wake wa mutualite yake, basi ataweza kumuelewesha vizuri. Na huo ni utaratibu mpya ambao tulionao, tunatakiwa tufuate sheria ambayo inatulinda hapa Marekani, na huo ni utaratibu ambao utatupeleka sisi kwenda kwenye utaratibu ulioko sahihi na utakaotusaidia kabla ya sisi kuweza kununua mali yetu. Na hivyo tutakuwa na mkutano na viongozi wengine wa Afrika. Tukimaliza hiyo mikutano na sensa yetu, na tunapopata nafasi yenye tutaweza kununua, basi tutakuja kuwatangazia tutakuja tena kuwatangazia kwamba tunatakiwa tuchange pesa ngapi kwa ajili ya kununua sehemu. Kumbukeni ya kwamba sehemu ya ambayo tutaweka ni sehemu ya maziko, ni kwamba hatutaweza kuinunua kwa mkopo, tutanunua kwa pesa keshi. Sasa na hiyo pesa keshi ni kwamba ni pesa kutoka kwako, kwangu na kwa yule mwingine. Kwa hiyo tujiandae tu kwa anytime, baada ya kumaliza kujua idadi ya mafamilia tutaweza kutafuta sehemu, alafu tutakuja kuwaambia kwamba tumepata sehemu ya pesa ngapi na kila familia itaweza kuchangiza pesa ngapi. Asanteni sana kwa wana Bowling Green wote na wote ambao wanaweza kutusikiliza kwa siku ya leo. Tafadhali tuweze kuwaambia ndugu jamaa na marafiki, hiyo ni sheria mpya ambayo iko na ni sheria ambayo serikali imeiweka na sisi hatuweza kupingana na serikali. Kwa wale ambao watu wana ndugu zao kule nje ya state, nje ya siri, ambao wanataka kuja huku, basi tuweze kuambia taratibu hizo, na kwenye zile kadi za kwenda kwenye maziko tutaweza kujua kwamba tutaweza kuangalia familia inaweza ikapewa kadi ngapi, wenyewe ndo wanajua ndugu zao ili waweze kuwapatia wawe wa hapa aidha wasiwe wa hapa, lakini community inaweza ikapewa kadi ngapi, kanisa ipewe kadi ngapi na mambo kama hayo. Asante na Mungu awabariki wote.
Alexander TV for professional update.